Karibu kwenye SQF, idara ya magonjwa ya dharura, na leo tunaendelea na vipindi vyetu kama kawaida vya afya tips, na leo tutaelekezana ni namna gani ya kuapply direct pressure. Direct pressure ni nini? Direct pressure ni pressure ya moja kwa moja baada ya mtu kuwa amejikata au amechomwa na kitu, lakini damu inakuwa inatoka nyingi. Unaona kuna mtu anaweza akakatwa na kisu afu kaona, au kiwembe, unaona damu inaruka nyingi sana. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaweza kufanya? Kama ni mtu ambaye ni mtu mkubwa, maana yake ni mtu mzima, unachoweza kukifanya kwa mfano tuseme huyu mgonjwa wetu amejikata hii sehemu, amejikata hii sehemu. So direct pressure unaweza ukaweka kidole chako au ukamwambia yeye. Mara nyingi tunashauri kama ni mtu mzima aweke kidole chake, mara nyingi agandamize kwa nguvu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo anaweka kidole na anagandamiza kwa nguvu sana. Sawa? Anagandamiza kwa nguvu. Anaweza kama amejikata hapa, kama amejikata kwenye kidole, unachukua mkono mwingine wa pili unaofuata. Mkono wa pili, kama mimi nimejikata hapa, mkono wa pili nitagandamiza kwa nguvu, au mkono huu nitagandamiza kwa nguvu namna hii. Sasa nikatumia kidole kimoja au nikatumia vidole viwili. Kwa hiyo nitagandamiza hapo damu isitoke kwa muda mpaka ambapo nitaweza kusaidiwa kwa namna nyingine yoyote. Sasa kuna shida ambayo huwa inatokea. Hiyo shida inatokea wapi? Mgonjwa akiwa amejikata namna hii, naonaga watu wengi wanachoweza kukifanya, anachukua kipande cha nguo kikubwa, kipande cha nguo kikubwa, anakuja anafunika hiyo sehemu. Haujamsaidia mgonjwa. Sawa? Sasa nilichokuwa nakisema ni tofauti na kuchukua nguo au kipande cha nguo ukafika ukafunga namna hii. Sawa? Ukifunga namna hii bado utakuwa hujamsaidia mgonjwa. Kinachotokea hapo, wewe utakuwa na amani kwamba umemsaidia mgonjwa kwa sababu damu huioni ikitoka, lakini kiuhalisia damu inatoka. Kiuhalisia damu inatoka. Ni kwamba wewe huioni hiyo damu, lakini inakuwa inanyonywa na hii na hicho kitambaa. Kwa hiyo inakuja kujaa huko kwenye hicho kitambaa. Ukitoa kitambaa utaona imejaa damu. Sio kwamba huyo mgonjwa damu ilikuwa haitoki, ilikuwa inatoka. Sasa unafanyaje? Kama unataka kutumia kitambaa, unatakiwa utumie kitambaa kidogo, sio kitambaa, sio nguo kubwa. Kwa mfano kama ningekuwa na hii ya kwangu, ningechukua labda kipande kidogo au nikakata hii sehemu, alafu nikaja nikaweka kwa nguvu hapa. Nikiweka kwa nguvu namna hii, naweza nikatumia kama nina plasta nyumbani. Najua kuna wengine ambao wanazo hizo plasta nyumbani. Ninaweka kwa nguvu kabisa hiyo sehemu na hakikisha nimebana kwa nguvu. Na hakikisha nimebana kwa nguvu. Sio lazima hii yote izunguke, lakini hiyo sehemu tu naweza nikabana kwa nguvu. Ukibana kwa nguvu, nimetumia gozi kidogo. Kwa kama damu inatoka, kama damu inaendelea kutoka, nitaiona. Kwa hiyo nitajua bado mgonjwa sijamsaidia. Sawa. Lengo tunataka tuone kwamba mgonjwa umeweza kumsaidia. Kwa hiyo tumia gozi kidogo. Bahati mbaya tu huyu ni mtoto, lakini weka gozi yako, weka gozi yako namna hii, alafu namna hii, alafu tuseme kidonda chetu kiko hapa, sababu inaanguka. Weka namna hii, alafu weka kwa nguvu namna hiyo, ta plaster. Sawa? Alafu naweza nikaongeza nyingine namna hii. Sawa? Utaona hiyo sehemu utakuwa umemsaidia mgonjwa. So So hiyo ni ku apply direct pressure ambayo unatumia, unasema the small the area the higher the pressure. Ukitumia eneo dogo pressure inakuwa kubwa, ukitumia eneo kubwa pressure inakuwa kidogo, kwa hiyo unashindwa kumsaidia mgonjwa. So ukitumia linguo likubwa pressure inakuwa ni ndogo, hutakuwa unamsaidia, damu itaendelea kutoka. Ukitumia kanguo kadogo au ukatumia kidole kimoja utakuwa umemsaidia mgonjwa, au vidole viwili utakuwa umemsaidia mgonjwa. Ni sawasawa na kuchomwa na sindano inauma zaidi kuliko kuchomwa labda na kalamu, kwa sababu sindano ina eneo dogo. Kwa hapo utakuwa umeweza kumsaidia mgonjwa kwa kutumia direct pressure. So hapa nimeonyesha ni namna gani ambavyo unaweza kuzuia damu kwa kutumia kitambaa kidogo sana ambacho ni kitambaa kisafi ambao unacho pale nyumbani, alafu unatumia plasta au unaweza ukatumia kile kitambaa ukagandamiza na mkono kama hauna plasta nyumbani. Sasa baada ya kukufundisha hivyo, unaweza ukakuta damu bado inaendelea kutoka, kwa sababu unaweza ukakuta kidonda ni kikubwa au amekatwa mshipa mkubwa, bado damu inaruka kwa nguvu. Sasa utamsaidiaje? Fuatilia kwenye kipindi kinachofuata ni kuonyesha njia nyingine ya kumsaidia mgonjwa baada ya damu kushindwa kukata.